Bwana Yesu asifiwe. Nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema ya Mungu iko pamoja nasi tena siku ya leo katika tafakari yetu ya siku ambayo Bwana ametupa kuiona siku ya leo ili akatutafakarishe. Kila itwapo leo Bwana analo neno kwa ajili yetu, na siku ya leo Bwana analo neno nasi kutoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 8 na kuendelea. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri, asante kwa ajili ya siku njema umetupa kuiona. Uinuliwe, uhimidiwe kwa uweza wako mkuu. Na ni saa hii na wakati huu Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, ukajidhihirishe kwa uweza wako mkuu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umetupa neema kuiona siku na umetupa neno lako ambalo Bwana unakwenda kutusikizisha. Ni kwa utukufu wako Baba, tuko tayari. Roho Mtakatifu kaseme na mioyo yetu, kaseme na nafsi zetu. Ni katika jina la Yesu twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Amen. Neno linasema katika Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 8 na kuendelea, anasema, nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vyema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyasikia mpate kuyashika mapokeo yenu. Hili ni neno ambalo Bwana anasema nasi asubuhi ya leo katika tafakari, akituonyesha ni namna gani ambavyo mtu anaweza akaiacha sheria ya Mungu, akaiacha amri ya Mungu, akaacha agizo lake Mungu na akaishi katika mapokeo yake. Sorry, mapokeo ya wanadamu. Swali linakuja, mimi nasikia nini? Ama nimesikia nini? Na kile nilichokisikia nimekisikia kutoka wapi? Na hapo nilipokisikia nakifanyia kazi. Sasa unaweza ukajikuta unaishi hapa duniani lakini kwa mapokeo ya kibinadamu. Kwamba mapokeo ya kibinadamu ni kwamba ninaposimama katika kuyaishi yale ambayo sio yasiyotokana na Mungu, basi nakuwa naishi katika mapokeo ya kibinadamu. Kuna taswira, sio taswira, kuna hali ambayo kibinadamu tumeizoea. Unakaa unaona kwamba mbona yule anafanya hivi, yule amesema hivi, mbona maisha yake bado yapo, mbona hivi, mbona hivi. Na katika hali ya namna hiyo mtu akaona kwamba kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, labda kwamba katika hali hiyo mimi sina shida nikiifuatilia kwamba nitakuwa siko kinyume na Mungu, nitakuwa sijamkosea Mungu. Na kwa jinsi hiyo nikajikuta kwamba nimeiacha amri ya Mungu, nimeacha amri ya Mungu, nimeacha kutembea katika amri zake, na nikajikuta ninaishi katika mapokeo ya wanadamu. Chochote ninachokiona ambacho sijakiona uhakika wake kwamba hakitokani na Mungu ama kinatokana na Mungu, sijabeba uhakika ndani yake, kinaweza kikawa ni mapokeo ya kibinadamu. Na mapokeo ya kibinadamu sio kwamba inaweza kuwa imezaliwa tu kutoka kwa mwanadamu, bali chimbuko lake likawa limetokana na adui. Kwa sababu adui anaweza akapanda mbegu ndani yangu, alafu mimi nikawa kama carrier. Kuna kitu kinaitwa carrier. Carrier manake ni kwamba kuna watu ambao, kwa mfano ugonjwa wa ukimwi ulipoanza, kuna watu ambao wamekuwa ni wagonjwa lakini hawafi, ila wao kazi yao wamebeba zile parasite. Kwa hiyo kazi yao ni wamebeba wale wadudu, kazi yao ni kusambaza. Kwa hiyo unakuta wale wadudu hawawaathiri wao kuwafanya wawe watuhumiwa wa ugonjwa ule na kufa ama kuugua hadi kufa. Wao wanabaki kuwa wazima na wale wadudu wanakuwa wako ndani yao. Ndani yao kuna nguvu ambayo ina uwezo wa kuwahifadhi wale wadudu, na wale wadudu wakaishi ili kuifanya kazi yao wakiwa ndani ya watu wale. Kwa hiyo mtu yule anapokwenda kukutana kimwili na mtu mwingine, anahamisha wale wadudu sehemu, anawapeleka kwa wale watu, kwa huyo mtu mwingine, na huyo mtu anapata Maambukizi, na maambukizi yale akiyapata, kwa sababu mwili wake unakuwa hauna ile nguvu ya kuweza kustahamili wadudu wale, mtu yule baadaye anakuwa mgonjwa na anakufa, na yule mtu aliyemwambukiza anabaki akiishi. Kwa hiyo sasa unakuta wako watu wanabeba virusi vya kiroho vitokavyo katika ufalme wa shetani, na wao wanakuwa sio waathirika wa virusi hivyo. Virusi hivyo haviwaumizi, haviwaangamizi, kwa sababu wanaishi wakiwa ndani yao kuna nguvu ya kukabiliana na virusi vile, na huku wakivihifadhi. Kwa hiyo sasa mtu anajikuta kwamba wewe unakuwa umepokea kitu kutoka kwa mtu na kikakuathiri. Umeona mtu anafanya kitu fulani na ikakuathiri wewe utakapokwenda kufanya, lakini ukaona mtu mwingine amekaa na hagusiki wala haumizi. Sasa kumbe wewe umeiacha amri ya Mungu, umeacha kushika amri ya Mungu, umeacha kutembea katika amri za Mungu, ukaishi katika mapokeo ya mwanadamu bila kujua mapokeo hayo unayoyaishi yametokana na nini, yamebeba nini ndani yake, yamebeba uzito gani ndani yake katika kuharibu, na yamebeba madhara gani ndani yake katika kukusababishia wewe uharibifu. Anasema mstari wa 9, akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwamba unapoishi na kung'ang'ania kile ambacho unakiona wewe kwamba ndio sawa, kwamba kimetokana na mapokeo ya mtu ama watu, na ukakiona kwamba kiko sawa kwako, ukakishupalia na kukisimamia, na ukataka ukabeba dhamira ya kukitendea kazi. Angalia sana, maana kinaweza kikakuingiza mahali pagumu. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba pia umeikataa amri ya Mungu na ukashika mapokeo yako. Hayo ni mapokeo sasa, kwamba ni mapokeo ambayo kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba ni sahihi, kwa jinsi yangu ninaona kwamba ni sahihi, lakini uhakika wa usahihi huo unatokana na mimi mwenyewe, kwamba ndio nimeki verify, nimekihakiki, nikakiona kwamba ndio kiko sahihi. Lakini uhakiki wetu unatokana na Mungu na sio sisi. Uhakiki wa kile ambacho tunachokiona kwamba kiko sawa lazima kitokane na Mungu na sio kutokana na mimi. Kwamba sio mimi ndio nikihakikishe na kusema hii ni sahihi kabisa, hivi ndivyo ilivyo kwa sababu mimi nimeona. Hapana. Ndio maana tunaambiwa kila neno, kila jambo tulipime na neno. Inapopima na neno, neno ndio kipimo, kwa sababu neno ndio limepimwa likahakikishwa, na kwa sababu limehakikishwa ndilo pekee limebeba kipimo cha chochote kile ambacho mimi kama mwanadamu naweza kukiona kwamba kiko sawa sawa. Na kwa nini neno limehakikishwa? Limehakikishwa kwa sababu neno ni Kristo, na kwake yeye ama ndani yake kumebeba ukamilifu. Na kwa sababu kumebeba ukamilifu, ndiyo maana kila kinachopimwa na neno kikaonekana kwamba kimethibitika katika neno, ni kimehakikiwa na neno lenyewe, kwa maana kimepitishwa katika tanuru la moto, na tanuru la moto likahakikisha kwamba liko sahihi, kwa sababu lilitokea upande wa pili likiwa linang'ara, kwamba kile ambacho kimepimika katika neno na neno likahakikisha ya kwamba hili liko sahihi, litatokea upande wa pili likiwa limebeba utukufu, litatokea upande wa pili likiwa limebeba ushindi, litatokea upande wa pili likiwa limebeba, limeng'ara, limeng'arishwa, pamoja na kwamba limesuguliwa, kwamba kile ambacho Kama mimi nimebeba kweli ya Mungu ndani yangu, nimebeba neno la Mungu ndani yangu na nikalibeba katika kulifanyia kazi, katika hali yoyote, uzito wowote, ugumu wowote nitakaopigana nao, nitakaopingana kutana nao, nafsi yangu haitapingana nao. Kuna watu wanaishi katika kubadilika badilika, wamebeba ngozi ya kinyonga, kwamba wakiwa hapa wamekuwa rangi nyeusi, wakigeuka pale wamekuwa kwenye rangi nyeusi wanakuwa rangi nyeusi, wakienda pale kuna rangi ya njano wanakuwa rangi ya njano, wakipita kwenye majani wanageuka rangi ya kijani, wakipita kwenye mchanga wanageuka rangi hiyo ya mchanga. Popote wanapopita, chochote wanachokutana nacho, kwa wakati wowote wanapokuwa mahali popote, wanabadilika rangi kulingana na hali wanaokuwa nayo, kulingana na mazingira wanaokuwa nayo. Lakini sivyo inavyotakiwa, bali ninatakiwa kwamba ninapoifahamu amri ya Mungu, nikaishika, nikaanza kwenda nayo, hata nitakapofika mahali nikakutana na magumu ya maisha yangu, nikakutana na mambo magumu, nikakutana na dhoruba, dhoruba ikanisogelea, mawimbi yakanipiga, hayatanigarikisha. Sitavaa rangi ya gharika ile, alafu nikajikuta nimesombwa na maji yale, nikajikuta nimebadilika. Nitabaki nimesimama steadfast, kwamba wimbi lolote litakalokuja, kwa maana ya mashambulio ya wai yoyote, hayatanigeuza. Nitabaki nimesimama pale pale. Mafuriko yatakuja, nitasimama hapo. Maji yatapita, yataniyumbisha kidogo, lakini miguu yangu haitaachia mahali ilipokuwa imesimama, maana nimesimama katika msingi uliothabiti. Biblia inasema katika Mithali sura ya 21 mstari wa pili anasema, kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Bwana huipima mioyo. Ni mara ngapi tumeyumbishwa katika mioyo yetu? Na maana ndio tukajikuta leo nimebeba hiki, kesho nishakiacha nimebeba chengine. Leo nimeona hichi kinafaa, nimekaa na wenzangu tukakubaliana, nikaona hiki kinafaa, tukawa tumekipima na neno, tukaona kinafaa. Nikiondoka pale nikaona haifai, karudi nikaona hawa hawafai, kwa sababu wamesimama katika hili na mimi nimeona hili halifai, na nikawaacha. Hiyo ni njia ninayoiona mimi machoni pangu, labda kama Bwana ameionyesha, labda kama Bwana amesema. Na kama ni Bwana amesema, kama ni Bwana ameionyesha, basi tutashirikishana na wenzetu, na itakuwa ni asema Bwana na sio mimi nimeona. Asema Bwana na sio mimi nimeona. Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe katika kuelewa vipimo vya neno, vipimo vya yale ambayo nafsi zetu zinaona. Anasema katika sura ya 22 za Mithali mstari ule wa 7, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Napokuwa na moyo wa kusitasita, ndivyo ambavyo mambo yangu yatasitasita, mambo yangu yatahangaika, mambo yangu yatakwenda huku na pale, yatayumba katika utendaji, kwa sababu mimi sijahakikiwa nikasimama. Anasema katika Mithali sura ile ya 30 mstari ule wa 5 kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa. Limehakikishwa. Kwa hiyo chochote ambacho hakijahakikiwa kikahakikishwa, kitu huhakikishwa kwa sababu kimepita katika uhakiki. Hasa chochote ambacho hakijapita katika hakiki kinabeba hatari ya kuyumba na kuanguka. Na ndiyo maana hata wokovu tulio nao leo unayumba, unayumba sana. Na kinachoyumbisha wokovu wetu leo hii ni kwa sababu maisha yetu tumeyajenga kwenye mapokeo ya wanadamu. Tumeyajenga katika mapokeo yetu wenyewe, nionavyo nafsini mwangu na ndivyo nitakavyokuwa. Lakini hiyo haina maana ya kwamba ndivyo ninavyotakiwa kuwa. Ndivyo ninavyotakiwa kuwa sasa inatokana na yale mapenzi ya Mungu. Ndivyo ninavyotakiwa kuwa sasa inatokana na Yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yangu na sio yale niliyoyaona mimi. Naweza nikayaona mimi kwamba ndiyo yamefaa. Naweza nikayaona mimi kwamba ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini je, mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yangu? Sasa tafakari ya leo inatutaka tutafakari kwamba mimi naishi katika mapenzi gani? Ninatembea katika mapenzi gani? Ninatenda mapenzi ya nani? Na katika hayo niweze kujua na kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Ikisha yatafuta na kuyapata mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu, na nikaanze kuyaishi. Nitakapoyaishi ndipo Bwana anapita katika haki yake, hatembei kwenye haki zetu. Ndio maana haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anapopita katika haki yake, na mimi anikute hapo nikiwa nimekaa katika mapenzi yake, na yeye huachilia baraka, huachilia mkono wake ukaniguse katika haki yake. Anaiangalia haki yake. Ndio maana akasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili, na ndipo sasa akasema, mimi macho yangu yanakimbia kimbia, yanaenda huku na kule, yanazunguka hapa na pale, yakimtafuta nani aliye mkamilifu wa moyo, ili mimi nikaweze kumwonyesha haki yangu ikoje. Katika Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Moyo wangu lazima ufike mahali pa kukamilika, ndipo niweze kuuelekeza kwake. Kinyume na hapo, moyo wa mwanadamu unabaki katika hali ya kutangatanga. Anatangatanga katika hili. Kesho huyu atamwambia hivi, atasikia la mwingine atasema kwa kweli ndio lenyewe kabisa. Atasikia lingine atasema huyu ndio amesema vyema. Atasikia lingine atasema huyu ndio namuona kabisa, ndio maana hata naona maisha yake yamefanikiwa. Atasikia lingine. Lakini wewe, mapenzi ya Mungu kwako ni gani? Macho ya Mungu yanazunguka huku na kwale, na hata asubuhi ya leo bado yanazunguka, maana yeye huwa halali. Hata usiku kucha alibaki akizunguka, maana yeye huwa halali. Yanatafuta uelekevu wa moyo wangu katika amri zake na mapenzi yake, ili ajionyeshe kwangu kwamba ana nguvu. Je, umetamani kumuona Mungu akionekana na kudhihirika katika maisha yako na ukawa huoni? Umetamani kuona mkono wa Bwana katika maisha yako na umekuwa huoni? Lakini yote hayo ni kwa sababu moyo wako haujatulia kwake. Moyo wako ukitulia kwake, utapata nafasi ya kujifunza kutoka kwake, na utakapojifunza kutoka kwake utaweza kupokea kutoka katika hazina yake, maana ataiachilia, na atakapoiachilia itakukuta hapo, nawe utaipokea, utaimeza, na ndiposa sasa utainuka nayo na kusonga mbele nayo na kuitendea kazi na kuidhihirisha uweza wake Mungu katika nchi ya walio hai. Tafakari yetu ya leo inatuweka katika kipimo cha kutafakari. Je, ni mapenzi ya nani ninayoishi kwayo? Ni maagizo ya nani ninayoishi kwayo? Maagizo ya wanadamu sio lazima mtu aje hapo mbele aanze kukuambia wewe unajua unatakiwa ufuate hiki na hiki. Unajua wewe unaona watu wanafanya nini na wewe ukaiga. Na uhakika wa hicho ulichoiga kwamba kinatokana na Mungu unao? Kama hauna, neema ya Mungu ikutoshe na ukaanze kugeuka kuanzia leo, ukaanze kuyatafuta mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yako, ili ukapate kuyaishi na kuyatenda. Tumeona pale katika Mithali 30 mstari wa 5 ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na kama ninavyoona mimi nikafikiri kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Swali Mithali 30 mstari wa 5 natuambia kuhusu neno kuhakikishwa. Kama mimi nimeona hivyo kwamba hili ambalo niloko nalo limehakikishwa ndani yangu, je, uhakika ninautoa wapi kama sio kwamba inatokana na mawazo yangu, kama sio inatokana na maneno yangu, kama sivyo inavyotokana na jinsi yangu, kama inavyosema katika hiyo Mithali ya 23 mstari wa 7 kwamba ninavyoona nafsini mwangu ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi kile ambacho nimekiona nikakitafsiri ndani yangu, nikaona mimi mwenyewe Kwamba hiki ndivyo kilivyo na kinatakiwa kuwa hivyo. Tafsiri ile niliyoibeba ndani ya moyo wangu katika hayo ndiyo yatakayo nibebesha mimi mzigo na ndiyo yatakayonipa mimi uzima katika maisha yangu. Uzima utokao wapi? Swali ndo linakuja hapa. Uzima wetu unatakiwa utokane na Bwana, lakini kuna watu wanapokea uzima utokao na matakwa yao na mapenzi yao na yani yale wayaonayo yatokanayo pia wale walioasikia kwa watu na yale walioyaona kwa watu, bila kutafuta na kujua chimbuko lake latokana na nini. Sina maana mbaya, kwa sababu pia Mungu ameweka hekima kwa watu wake. Pia hekima hiyo yatufaa na yatusaidia. Basi na ukapokee hekima itokayo kwa Mungu iliyo ndani ya mwanadamu na ukaitendee kazi, lakini sio hekima itokayo katika nafsi ya mwanadamu ambayo hujui chimbuko lake linatoka wapi. Neema ya Mungu itutoshe katika kutafakari haya. Neema ya Mungu itutoshe katika kupambanua haya. Ndio maana kuna roho ya kupambanua. Roho ya kupambanua kazi yake ni kuweza kupembua mchele na chuya, kuweza kuhakiki kipi ambacho kimesimama kwa ajili ya Bwana na kipi ambako kimebeba uharibifu ndani yake. Kwa hiyo tunahitaji roho ya kupambanua ili roho hiyo ikapate kutusaidia chochote kile ambacho, kwa sababu roho ya Mungu husema nasi kupitia mawazo yetu. Chochote kile kinachokuja katika mawazo na nikataka kukitendea kazi na nikakihakiki na neno, nikatazame, nikakipime na neno, nikapime na kweli ya Mungu, ndiposa nikakiishi, ndiposa nikakitendee kazi, ndiposa nikakithibitishe. Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa neema yako ya pekee na ya ajabu, uweza wako ukatoshe. Na ni kwa utukufu wako Baba, najitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Rehema zako zikatoshe kwetu. Ndugu yangu, nataka tuombe pamoja. Yamkini nimeishi katika mapenzi yangu mwenyewe, nimeishi katika mapokeo yangu mwenyewe, ama yamkini nimeishi katika mapokeo ya kibinadamu, na bila mimi kujua nikajikuta nimetoka katika njia ya Mungu. Kila kitu kipime na neno. Hata mtu anaweza akaja akakuhubiria na akasema akakufundisha, pima na neno, pima na neno. Na hata kama ni ufunuo ambaye Mungu ameuleta, lazima utarelate, lazima utapata nafasi ya kuunganika katika neno. Hautakuwa mahali umesimama hewani. Hautakuwa mahali umesimama hewani. Kwa sababu ufunuo, hata mitume wamepewa ufunuo. Isaya alipewa ufunuo wa Yesu Kristo kuja, kuzaliwa. Umekuja kuunganika na neno, maana Kristo amezaliwa. Tunakutana na neno hilo katika Mathayo, kuzaliwa kwake Kristo Yesu, ambapo kulisemwa kule. Kuteswa kwake Kristo Yesu kulisemwa katika Agano la Kale. Katika Isaya 53 ameeleza kuhusu mapito ya Yesu, mateso yake, kudharauliwa kwake, lakini kumekujwa kukaunganishwa na neno ambalo tunaliona katika Mathayo, tunaliona katika Marko, tunaliona katika Luka, tunaliona katika Yohana. Tunaona jinsi gani Yesu Kristo alipita katika mateso. Kunyoshwa kwake siki kumesemwa, kupigwa kwake kumesemwa katika Isaya, lakini tumeona sasa alivyopigwa na sisi tunapokea uponyaji katika vipigo vyake. Tumeona damu yake imemwagika na sisi tunapokea uzima kwa damu yake. Kwa hiyo chochote lazima kitakuwa related na neno. Kwa hiyo neno la Mungu limekaa kama kioo chetu. Tafuta kitu ambacho kinaoana na hicho ambacho umekipokea ili uweze kubeba uthibitisho na uhakikisho katika hilo. Neema ya Mungu itutoshe katika kuyaelewa haya na kumwelewa Mungu kupitia neno lake na kuweza kuhakiki kila neno tunalolipokea na neno la uzima, ili kuweza kupokea uzima katika neno hilo tutakalokuwa tumelipokea, uzima wa milele. Kwa sababu kila neno lililobeba uzima lina uzima wa milele ndani yake, na kila neno ambalo limebeba uzima usiobeba Kristo ndani yake limebeba uzima wa umilele katika moto. Kwa hiyo lile neno ambalo nalotendea kazi ndio limebeba hatima yangu ya umilele, Ni vyema ukawa mwangalifu sana katika hilo. Usizolewe tu kimsobe msobe, sio usipelekwe na kila mawimbi, bali hakikisha kwamba mguu wako ili uweze kunyanyuka, unyanyue ukiwa umepata uhakiki na uhakikisho katika neno, ndipo uinue mguu wako wa kiroho kuingia katika kutekeleza, kutenda yale ambayo uliyoyasikia. Usisukumwe sukumwe na kila mtu anachosema, bali sukumwa na neno la Mungu linavyosema, likusukume na kusogeza mbele kwa utukufu wake Mungu Baba. Hiyo ndio tafakari yetu ya leo. Wacha tuombe neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Bwana ametaka katika siku ya leo tutafakari yamkini. Nimekuwa na tembea katika mawazo ya kibinadamu. Kila kitu nikiona mtu amefanya na mimi nataka kuiga. Na wakati mwingine najikuta nimepotea. Wacha leo tuombe maombi ya urejesho. Bwana turejeshe katika nafasi. Neema yake Bwana iwe pamoja nasi, tuweze kujifunza kutoka kwake. Iwe ni kwa njia ya ufunuo, atufundishe yeye na atarelate na neno. Kuna siku wakati nilipoandika kitabu, kabla sijaandika kitabu kile, yani hayo nayasema yako ndani ya kitabu kile cha kwanza ambacho nikiandika kenye title ya Mungu anapatikana wapi. Nilienda mahali fulani mlimani katika nchi fulani. Bwana alinipeleka nikaingia katika maombi, kaniweka katika siku kadhaa. Mahali pale nilikaa, sikujua usiku, sikujua mchana. Maana ilikuwa kipindi cha baridi cha winter. Na baridi wakati katika nchi hizo unakuta mchana wewe utakutana na giza. Saa 10 tayari kuna giza. Sasa nikawa sijui saa ngapi ni saa ngapi. Na kwa sababu ni mahali kulikuwa hakuna watu, hakuna activities, hakuna mambo yaliyokuwa yanaendelea, ni mahali tu pametulia. Nikawa nimekaa katika maombi, ndio nikapewa sasa ufunuo wa kile kitabu, Mungu anapatikana wapi. Ufunuo huo nilipewa, nilikuwa na counter book. Mimi napenda kuwa na kalamu na kitu cha kuandika kila ninapokuwa mbele za Bwana, kwa sababu Bwana husema, na anaposema ndipo sasa unipeleka sasa kwenye neno, lile neno lihakiki sasa kile ambacho amesema na mimi, la ule ufunuo unathibitika kupitia neno. Basi akasema na mimi, niliandika, na hiyo counter book ni miaka imepita, miongo imepita, lakini lile neno liko mpaka leo na yale maandishi yapo mpaka leo. Ile counter book iko mpaka leo, nimehifadhi, na ndio ikatoa kitabu. Na title ya kitabu ni Mungu mwenyewe alisema. Maana alisema sasa haya maneno umesema na mimi. Ehe, cover ya kitabu kichwa chake habari kinasema, akasema Mungu anapatikana wapi? Kwa sababu watu wananitafuta kwenye mali. Kuna watu wamehubiriwa kwamba bila Mungu kukubariki mbingu si yako. Lakini nikilihakiki neno hilo ama ufunuo huo na neno la Kristo, nakutana na Lazaro aliyekaa chini ya lango la tajiri, aliyekula makombo, ambaye hakuwa na chochote, bali alibeba haki ya Mungu ndani yake. Hakuwa na mali, aliishi kwa makombo yaliyokuwa yanatoka mezani kwa yule tajiri. Maisha yake yakaishia kwenye makombo. Lakini siku walipokufa tunapata uhakikisho kwenye neno ambalo Yesu Kristo alitoa kama mfano wa Lazaro. Akasema yule tajiri akafa, akashuka kuzimu. Lazaro akafa na umasikini wake, kwa sababu alikosa kitu, hata hakuwa na sadaka ya kumtolea Mungu. Akaenda akapokelewa kifuani pa Ibrahimu. Kwa sababu gani alipokelewa kifuani kwa Ibrahimu? Aliishi kwa imani. Na siku alipoondolewa hapa duniani, alipokelewa na baba wa imani, akampokea katika kifua chake. Baba wa imani akamshikilia katika kifua chake. Baba wa imani akamkumbatia katika kifua chake. Akamwambia, pamoja na kwamba umasikini uliishi nao duniani, pamoja na kwamba hukuwa na cha kutoa, pamoja na kwamba hukuwa na cha kuweza kumshuhudia nacho Mungu wako, Lakini ulimshuhudia kwa imani ambayo haikuonekana kwa macho ya kibinadamu. Ulimshuhudia Mungu kwa imani ambayo ilikupa kusimama, ukaishi bila kumkosea Mungu, pamoja na kwamba hukuwa navyo, pamoja na kwamba hukuwa na chakula, lakini ukasema wacha nikae kwenye lango la tajiri niweze kula makombo yake, lakini nisiende kunyosha mkono wangu kuchukua cha mtu bila kibali chake, nisiibe, nisinyang'anye, nisiipoteze haki yangu kwa sababu ya njaa. Wacha nikae langoni, nitangoja makombo. Na akangoja makombo. Na Yesu anasema ya kwamba Lazaro akapokelewa kifuani kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamthibitisha, Ibrahimu akahakiki ile imani aliyoishi nayo hapa duniani ikahakikiwa na baba wa imani. Robosa kayamaseke ya mashanda, ikahakikiwa na baba wa imani, ikahakikishwa na neno la Kristo alilolitolea mfano katika injili yake. Na neno hilo na ufunuo huo ukathibitika. Wewe unahakikiwa na neno na kuthibitika? Je, matendo yako uliyoyaiga kwa wanadamu waishio juu ya uso wa nchi, kila mahali ulipokanyaga uliiga na kubeba na kuondoka naye. Kila mahali ulipofika uliiba, ukaiga, ukabeba, ukaondoka naye. Umejaza elimu dunia katika ufahamu wako. Umejaza matendo ya dunia katika mwili wako. Yesu anasema katika neno lake, Lazaro alikaa katika lango la tajiri na hatimaye akakaa katika kifua cha Ibrahim. Na sisi tunaoishi leo twapaswa kuangalia maisha yetu. Wewe ninayesema nawe sasa, ambaye neno hili limekuja kwetu pamoja, ikague maisha yako, nafsi yako, na ukaone kama iko njia iletayo majuto ndani yako, ukajihudhurishe mbele za Bwana. Hata kama ulijihesabia haki katika hayo unayoyaona kwako wewe, hata kama ulijihesabia haki katika hayo unayoyaona mbele zako unayoyafanya, ya hakiki na ukaone kwamba yamepitishwa na kuhakikiwa na Bwana kupitia neno lake, nawe ukawe mwema. Neno linasema katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Hajasema heri matajiri ndio watakaomuona Bwana, bali amesema heri wenye moyo safi ndio watakaomuona Bwana. Tunakutana na ule tajiri aliyemfuata Yesu akiutafuta ufalme wa Mungu, lakini yale aliyoyaona yeye kwamba yanafaa nafsini mwake, akaabudu mali, akaabudu fedha, akaabudu vitu, vilimwekea uzito wa kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Maana mwisho aliacha, akaona upuuzi gani huu, mimi niache mali zangu, akageuka upande wa pili. Ni kitu gani ambacho Bwana anataka uache katika maisha yako na kimekuwa king'ang'anizi, kwa sababu wewe umekitendea kazi na ukakihakiki wewe, ukaona kwamba kiko sawa. Lakini neno linasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Neno linasema neno la Kristo limehakikishwa, maana limehakikiwa. Wewe hilo nalo liamini, limehakikishwa wapi? Wacha hii iwe changamoto kwetu siku ya leo. Tafakari ambayo Bwana ametuletea leo. Chunguza yale unayosimama naye, chunguza yale unayoishi naye, usije ukajikuta unaishi katika mapokeo ya kibinadamu na ukatoka katika msingi wa kimungu. Neema ya Bwana na itoshe katika maisha yetu. Neema ya Bwana itoshe katika utumishi wetu. Neema ya Bwana itoshe katika kuishi kwetu, na tukamtukuze Kristo katika maisha yetu. Tuondokane na yale yatokayo katika vinywa vya binadamu, tukaingie katika yale yanayotoka katika kinywa chake Mungu, ili Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakathibitike katika maisha yetu. Wacha tuombe. Mtakatifu unaishi milele, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuko mbele zako Bwana, umesema nasi asubuhi ya leo. Mioyo yetu Bwana umeiona, umeichunguza, ukaipima na ukaona tumepungua. Maana nafsini mwetu siku zote tumekuwa tukiwaza yaliyo yetu. Kila kukicha tunaonekana kimya, hatusemi, lakini ndani yetu kumejengeka ngome ya mawazo mabaya, ambaye katika hayo yametokana na nafsi zetu wenyewe. Nami najiweka wakfu mikononi mwako, namkabidhi baba yule wakfu, namweka wakfu mikononi mwako, namkabidhi mama yule, namkabidhi kijana yule. Naisimamisha madhabahu yako Bwana, ukapate kusimama mwenyewe, na kwa utukufu wako Baba twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, ukabomoe ndani yetu chochote ambacho tumejenga ambacho hakitokani na wewe na hakina uzima ndani yake na kinatupotosha. Bwana Yesu, wewe ni mwema, tuondolee, tuondoe hapo. Geuza mawazo yetu, geuza akili zetu zikakugeukie wewe. Tazama, kina Nimrod walianza kujenga mnara na walienda na mnara ulikuwa imara, lakini walifika mahali Bwana uliubomoa, uligeuza ndimi zao, ukabomoa kila kitu walichokuwa wanajenga, maana uliwatenganisha na ujenzi ule, uliwatenganisha kila mmoja na mwenzie, na kila mmoja akabeba lugha yake. Na leo hii kwa sababu ya mapokeo ya kibinadamu, kwa sababu ya mapokeo yetu wenyewe, kila mmoja amebeba lugha yake, kila mmoja anaenda kivyake. Hata leo wokovu tumeutawanya, tukafikiri kwamba wokovu umebeba sura nyingi. Nina taarifa zako, wokovu umebeba sura moja tu ya kimbingu. Bwana, tujalie kuingia katika sura hiyo na tukatembee katika sura hiyo, na tusifanyike kuwa najisi mbele za watu, bali tukafanyike kuwa utukufu mbele za watu. Kila atakayetuona akatamani kuendelea kukaa na sisi, akatamani kujifunza kwetu, na ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu mikononi mwako. Tuumbie kitu kipya ndani yetu leo, na neno lako likapate kukaa ndani yetu, ili kupitia neno lako yale ambayo Bwana umeyaweka kwetu tukayahakikishe kwamba yametoka kwako na sio kwa adui anayechomelea akijifanya kuwa malaika wa nuru, kumbe ni shetani. Bwana Yesu, neema yako ikatutoshe. Wacha neno lako likaumbike ndani yetu, likakae ndani yetu, tukaishi ndani ya neno na lenyewe likae ndani yetu, tukamzoee neno na neno akatuzoee, tukawe marafiki na neno, na mwisho wa kuisha tukamuishi neno. Kwa utukufu wako Baba, twaiweka siku ya leo wakfu mikononi mwako, na ibariki siku ya leo ikafanyike baraka tele kwa kila anayesikiliza neno hili, kwa kila mwanao Bwana, katika maisha yetu, kwa watoto wetu, katika familia zetu. Wacha siku ya leo, siku ya Jumanne ikabarikiwe na Bwana, na tunapoianza ikawe yetu, na tukaishi katika kicheko, furaha na amani na ushindi mkuu utokao kwako, na ni kwa utukufu wako Baba twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Giza ukakae mbali nasi na ukashuke kuzimu. Nuru yako Kristo wache katuangazie siku ya leo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.